Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna msemo fulani hivi huwa unasema kwamba mapenzi majani huota popote, kwa sababu kuna sehemu unaweza kukuta jani limeota, huwezi kujiuliza ni kwa nini jani limeota hapa, ila ni sababu zake tu. Aliyeumba mbingu na ardhi ndiye aliyeliotesha pale lile jani. Kwa hiyo huwezi kujiuliza, oh, mbona limeota hapa? Na ndio maana muda mwingine tunakutana na baadhi ya miembe ambayo hata hatujaipanda imejiotea yenyewe. Sasa unaambiwa mapenzi majani huota popote. Jamani, jamani, da, kuna muda fulani unaangalia mapenzi ya watu, namna wanavyopendana, yaani jinsi ambavyo wanajishaua na penzi lao, muda mwingine mpaka unajikuta unaona wivu. Uongo uongo, ndugu yangu, kuna baadhi ya watu wanaona wivu kwa mapenzi ya watu, lakini mwingine mpaka unatamani basi ukawe miongoni mwa lile penzi, hata uingilie kati, na mwingine anatamani atakawe mharibuji, aingie tu katikati ya lile penzi, basi akawaparaganishe, huyu awe huku, huyu awe huku, wasisemeshane tena, wasipendane tena. Lakini wanasema kwamba alichokiunganisha Mwenyezi Mungu basi abadani asilani, mwanadamu hawezi kukitenganisha. Wacha tuone mwisho wake utakuwa vipi. Ni maneno ambayo huwa yanasemwa sana, anaringa sana, anajishaua kwa sababu yuko na fulani sasa hivi, anajiona anapendwa, ila walipendwa waliokuwepo kabla yake, walipendwa waliofanya hivi, basi anakuwepo maneno tofauti tofauti ambayo yanasemwa katika penzi hilo. Lakini kinachomata ni nini? Mnapendana, basi endeleeni kupendana. Ila Tanasha na Diamond mmezidi. Hata mimi nataka kuona wivu vile, haisemi bwana sina wivu nakutania bwana bwana. Penzi la Tanasha na Diamond Platnumz linaenda katika sura nyingine. Ni namna ambavyo wamekuwa wakitritiana, ni namna ambavyo Diamond amekuwa akimtreat mwanamke wake mpaka imefikia hatua kuna baadhi ya watu wanatamani wawe miongoni mwa watu ambao wapo katikati ya lile penzi. Wengine wanatamani waachane, wengine wanatamani basi hata wawe ndugu wa Diamond au ndugu wa Tanasha, wapate ile ladha wallau ya lile penzi, kwa sababu unaambiwa ukikaa karibu na uwaridi basi nawe hutoacha kunukia, lazima utanukia. Kiukweli ni miongoni mwa kapo ambazo sasa hivi zinatamanisha, zinatiana wivu. Kuna baadhi ya watu hata wanatamani basi yule Diamond na yule Tanasha ndo angekuwa yeye na bae wake. Jamani mapenzi bwana. Lakini wapo wanaosema Tanasha we si wa kwanza, alipita Wema, akapita Penieli Mungilwa, pale katikati alisikika Irene Uwoya, akasikika Bijoket Alban Mwegelo, akasikika sijui Officially, Kim Nana, Hamisa, Zari the Boss Lady, tena yeye ndiye akaiteka himaya. Lakini wako wapi leo? Leo hii Tanasha uvimbe, mtoto tulia, tulitulizana. Ila niwaambieni, unajua watu wanabadilika, eh? Watu wana change. Hata Zari alisema people change, watu wanabadilika. Huwezi kumsemea Diamond kwamba hata Tanasha atapita, yaweza kuwa ndo forever wife wake. Kwa mujibu wake, namna ambavyo anaandika sasa hivi anasema she is my forever wife, na hata mfanyeje atakuwa yeye mwanamke aliyemfanya akatulia kama maji mtungini. Mapenzi bwana. Binafsi sisi kama Mwendokasi TV tunawatakia kila la heri katika penzi lao, na tunatamani tuwaone wanafika, wanafanya vikubwa zaidi ya hapo alipo. Story iko hivi, Diamond Platnumz amethibitisha kwamba Tanasha ndiye mwanamke wa maisha yake kwa sasa hivi. Hamtomuona mwingine katika maisha yake, hamtomsikia mwingine katika maisha yake, bali ataendelea kusikika Tanasha since Novemba 2018 mpaka rest ya maisha yake, mpaka mwisho wa maisha yake mtakuwa mkimsikia Tanasha. Ya kweli haya, lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz itakuwa kweli, kwa sababu anaposema mtu huwezi kumpinga. Wacha tuone, ndo maneno yanayosemekana sana katika mitandao, ila siku zote wanasema unapomwombea dua mwenzako ukamwombea heri, basi na kwako heri itakuja. Wacha tuone, ndo maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameyatamka kwamba Tanasha ndiye mwanamke wa mwisho katika maisha yake, hutomsikia mwingine wala hatokuja mwingine, na ni dua ambayo anayomuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi binadamu tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu pia ana mipango yetu kabla hata ya mipango yetu ambayo tumeipanga sisi. Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mimi naweza Diamond anaweza kasema kwamba Tanasha ndio forever wife wake, ndio forever mwanamke ambaye atakuwa naye katika maisha yake, lakini huwezi kujua Mwenyezi Mungu amempangia nini. Kesho na kesho kutwa unasikia labda imekuwa hivi, imekuwa hivi, lakini yeye anaomba kifo ndo kije kiwatenganishe, si binadamu, si figisu figisu, si chochote kile, ila kifo ndo kiwatenganishe. Ni maneno mazuri sana, mtu yoyote yule, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, anatamani kuyasikia, kuyasikiliza mara kwa mara kutoka kwenye kinywa cha mwenza wake. Lakini ndo vile.
Tunatofautiana binadamu, huyu ana matatizo yake ya mahusiano, yule ana raha yake ya mahusiano, kila mtu ana kile ambacho uko nacho katika mahusiano yake. Lakini kwa Tanasha na Diamond Platnumz, jamani, kiwivu fulani hivi kuna baadhi ya watu kinawaijia. Picha lilianzia kwa Tanasha, aliposti picha yake Instagram. Ile picha amevaa kama nguo fulani vya draft draft, amevaa kisinglet na suruali fulani hivi, ingawa naye anachamba kweli kweli, ameshakuwa mjamzito, ujauzito nao una miezi 7 inaelekea 8, basi avae madera, watu wamuone anavaa baibui, avae mateneti, sio kutuvalia visuruali unatuumizia anti yetu bwana. Nawe Tanasha, tunapeana habari, tunapeana dozi, si ndio? Sasa Tanasha akaposti picha, anajua alichokiandika pale. Diamond Platnumz akaenda akadropisha comment yake pale, akaandika roho yangu mie uliyenifanya nitulie kama maji ya mtungi. Ah, jamani. Alafu Tanasha akaenda akacomment akaandika lion, akamwekea vile vi comment vile vi emoji vya love. It means kwamba Tanasha ndio roho ya Diamond Platnumz ambayo amemfanya sasa hivi atulie, usisikie kwamba kuna official Lee, sijui kuna nani, kuna huyu sijui amekuja, kuna fulani fulani, kwa sababu hata huko katika mahusiano yake mengine amekuwa akiwa na mtu, lakini utasikia leo yuko fulani, kesho yuko fulani. Sasa ukiifuatilia hii comment unaona ni kwamba vile ameamua kutulia na Tanasha, kwa sababu hata tukirudi nyuma alivyokuwa na Wema, hapo bado yupo na Wema, zilisikika story za nani za Peniel Mungilwa, na ukifikiria Peni na Wema walikuwa ni marafiki, lakini mwisho siku akawa anamdokoa pale Peni, huku akiwa bado yupo na Wema. Lakini pale katikati akasikika Joketi, akawa anaenda kwa Joketi, mara anarudi kwa Wema, mara kwa Peni, aka kama vile mtu fulani ambaye hajatulia. Na amewahi kukiri akasema ni ujana ambao ulikuwa unamsumbua, na ameamua kutulia, amekuwa mtu mzima ambaye ni baba sasa hivi wa watoto watatu, anaelekea kuwa baba wa watoto wanne. Kwa hiyo akili kumkichwa, akili imeanza kufanya vitu ambavyo vina msingi, vina maana katika maisha yake. That's why ameamua kutulia na Tanasha. Amekiri mara kadhaa na kusema kwamba anatamani sana Tanasha ndio akawe mwanamke wa mwisho wa maisha yake, na ameendelea kuthibitisha hili katika Instagram page yake sangia anapoposti au comment, lakini muda mwingine kupitia Insta story yake. Sasa Tanasha alivyoposti vile, alienda kucomment pale kwa Tanasha akasema kwamba roho yangu mie ulinifanya nitulie kama maji ya mtungi. Akuishia hapo. Kipindi yupo Burundi ile usiku amemaliza show, sijui ilikuwaje, akawa amempigia simu Tanasha tena. Alivyompigia simu, alimpigia ile voice call kwa WhatsApp, alafu akaongea naye. Muda aliongea nao pale ni muda ambao kiukweli unajua huwezi kuongea na mtu tu wa kawaida masaa dakika zote zile timu mnaongea nini, lakini kama ni mtu ambaye unampenda, unamkubali, unamrespect na kuna baadhi ya vitu ambavyo unavipata kutoka kwake vinakufurahisha, yes, mnaweza mkaongea. Sasa kitu kizuri ni kwamba Tanasha ameseviwa lovely wife, yani mke wake kipenzi. Kwa Diamond mmefunga ndoa nyie? Jamani, huyu Diamond ana hatari. Kwani ndio amefunga ndoa? Alafu kiukweli ukifuatilia katika simu za watu wengi huko, kuna watu wameseviana husband, hubby, sijui my love, my baby, my nini, mume wangu. Afu hata maskini ya Mungu, mume kijana yule hana matarajio ya kumuoa yule mwanamke, au mwanamke yule ameseviwa kule my wife, hana matarajio ya kuolewa na yule kaka na mtu mwingine ambaye anamuanzia katika maisha yake. Lakini tunakuwa tuna mapenzi tu, ile unampenda mtu unajikuta unamsevu vile. Miongoni mwa watu ambao wameseviana hivyo ni Diamond na Tanasha. Diamond amemsave Tanasha lovely wife. Video call ya kwanza aliyo screenshot walikuwa wameongea dakika 20 na sekunde 2. Dakika 20 na sekunde 2. Ah, ni nyingi, mimi siwezi. Tunaongea nini mwenzangu? Ah, alikuwa zamani mpaka simu inachemka sikioni. Sasa hivi mnaongea nini bwana? Mambo uko poa, fresh nini na nini, mmechati pale SMS nini na nini, mambo yameenda. Sasa hapa mpaka mnaongea dakika 20, mnapanga kupindua nchi. Jamani, ndo kutamanisha watu, ndio maana watu wanakuwa na wivu na mapenzi yenu. Kwa hiyo video call ya kwanza ilikuwa ameongea dakika 20. Video call ya pili ambayo ali screenshot Diamond Platnumz alikuwa anaongea na Tanasha pale, inaonyesha ni saa 1 dakika 23 na sekunde 37. Saa 1 dakika 23 na sekunde 30 na saa 1 dakika 23 na sekunde 38. It means kwamba saa 1 dakika ina dakika 60, alafu ukihesabu na zile dakika 23 unapata dakika 83 na sekunde 38. Jamani, jumlisha na zile dakika 20 na ngapi kule zimepita, dakika 20 unapata sijui sekunde 100 na ngapi huko. Ah, we Diamond wewe, mnaongea nini na huyu mke wako? Ila kiukweli mapenzi yao kama yamenoga zaidi. Kilichonogesha pale zaidi ni baada ya kumsevu vile lovely wife, na rasmi Diamond Platnumz ametangaza Tanasha ndiye mwanamke wa mwisho wa maisha yake, hamtomuona mwingine katika maisha yake wala hamtomsikia. We katika hili unasemaje? Hebu dropisha comment yako tuambie. Unadhani haya maneno ni kwa sababu tu labda Tanasha na ujauzito wake that's why anakuwa anamwambia maneno kama haya, au ni muda tu wanasema kwamba muda utafika, muda ndio unaongea, time will tell, kwa sababu hatujui kinachotokea huko mbele kitakachokuja. Jamaa kama vile anampamba tu bibie, lakini mwisho wa siku labda kuna Litaripuka huko alafu itakuwa tofauti. Jamani, hata wazazi wetu saa nyingine babako kuanzia kwa mama yako, baba yangu mimi kuanzia kwa mama yangu, si ndio? Lakini amekuja kuzikana na mama yangu, si ndio? Lakini huko nyuma alizurura zurura. Yaweza kuwa naye hapa ndo ameamua kufia hapo. Jamani, mbona comments zinakuwa za tofauti sana? Mwombeni heri mwenzenu. Rasmi ametangaza kwamba ndiye mwanamke wa maisha yake, hatutamani mwingine katika maisha yake. Mwanamke aliyemfanya ametulia tuli kama maji ya mtungini. We nani wa kubisha? Mimi namtakia kila la heri. Mimi sina mengi, sitaki kusema sana. Wanasema kwamba tuliza ngenga, tunye tulieni tuone kinachotokea. Tunamtakia kila la heri Tanasha akajifungue salama. Lakini nimemzungumzia officially. Kuna story moja jana nilikutana nayo kule Instagram bwana. Nimemzungumzia official Kimnana. Nimekumbuka kuna story moja jana nilikutana nayo kule Instagram. Kimnana hataki tena mumuulize story za Diamond Platnumz, hataki kuzisikia. Kimnana alifanya interview moja, akawa anazungumzia kuhusiana na mambo yake mengine, akawa anauliza kuhusiana na jina lake, ile Kimnana ndio official jina lake, akasema hapana, yale ni majina tu ya Instagram, sijui baby cute, sijui na nani, kutaja mtu jina lake anaitwa Nyambogo, sijui Nyanini, Nyansubi, lakini ameamua tu kujiita official Kimnana, cute, sijui nani nani, kwa inakuwa ni majina ya kawaida. Kwa hiyo akaulizwa kwamba tunamwona sasa hivi kuna Ton Albert ambaye tunamfahamu kama TBY 360. TBY ni mtangazaji wa kipindi cha 5 Select cha East Africa Television na ni mtu ambaye tunamwona ni video model, ameshiriki katika video mbalimbali ikiwepo Koleza ya Lina na zingine ambazo umezitazama. Ni miongoni mwa celebrity kutoka hapa nchini Tanzania na ni miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya burudani, katika tasnia ya habari, kitengo cha burudani, burudani hizo ni na nini, entertainment kwa ujumla. Kwa hiyo TBY ndiye mpenzi sasa hivi wa Kimnana. TBY anamposti Kimnana, Kimnana anamposti TBY, tunaona wako pamoja, wanapiga picha, wako ndani, wamevaa vipensi, wamevaa vipedo, mara wanapostiana, wanakomentiana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana katika peji yao. Kwa hiyo sasa yule mtangazaji akamuuliza TBY ndo mtu wako Tony, jina lake ni Tony, si ndio? Akamuuliza Tony ndo mtu wako sijui nini. Sema wewe, mimi niko na Tony miaka 5 sasa. Tony boyfriend wangu miaka 5 sasa. Akaambia kama ni boyfriend wako miaka 5, vipi kuhusiana na Diamond Platnumz? Akasema sisi kuzungumzia hivyo vitu. Sasa hapa unajiuliza, wanawake sisi na mimi leo najiwekamo, kuna muda mwingine tunazingua. Kama ulikuwa na boyfriend wako miaka 5 iliyopita, nao ni 2019, since 2014 mpaka leo uko naye. Huyu Diamond ulimkubalia wa nini? Na yule mtangazaji alichouliza akasema mwaka jana kwenye Wasafi Festival tulikuwa wote Mtwara, nao hatukuoni, oh sijui ni na nini, na alikuwa mpenzi wake, hadi wanapiga wote picha kwenye boti, hadi akaenda kule Madale akalala naye. Inakuwaje na Tony alikuwepo? Wanaume nyinyi tulieni, mnalelewa sana wengi. Wengi wenu huko mnalelewa mjui tu. Mimi nimemaliza. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe Mwendokasi TV, usikose kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Big shout out kwa unaendelea kuwa na sisi. Nikutakie siku njema, mwanzo mwema wa wiki. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.